Masomo yanakuja. Kwa hiyo tulizungumza habari ya nadhiri ya vitu, lakini ziko nadhiri nyingi. Labda safari hii tuzungumze nadhiri zingine mbili. Tumezungumza habari za vitu kama nilivyosema, lakini ziko nadhiri zingine. Nadhiri ya pili ambayo nayo tutatakiwa tuiseme kidogo ni nadhiri ya utumishi. Hebu wote tuseme utumishi. Tunaposema utumishi, ukisoma kitabu kile cha Samueli, wa kwanza, kitabu cha kwanza cha Samueli mlango ule wa kwanza mstari labda tuanzie ule wa 26. Nataka nizungumze nadhiri ya utumishi. Msikie huyu mama anavyosema kuhusu nadhiri ya utumishi kwa mtoto wake Samueli. Ukimstari wa 26 anasema, akasema, e Bwana wangu, kama ishivyo roho yako, Bwana Mungu wangu, mimi ndimi yule mwanamke aliyesimama karibu nawe hapa nikimuomba Bwana. Nilimuomba nipewe mtoto huyu, Bwana ukanipa dua yangu nimuombayo. Kwa sababu hiyo mimi nimempa Bwana mtoto huyu, wakati wote atakaokuwa hai amepewa nani? Bwana. Naye akamwabudu Bwana huko, yani huko Shilo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama alikuwa anamtafuta mtoto. Tulishawahi kufundisha wiki ngapi zilizopita kule mwaka jana, kwamba huyu mama alikuwa anamuomba Mungu sana ampe mtoto, na tukasema alikuwa analia madhabahuni, na Mungu akasikia kilio chake. Na Mungu aliposikia kilio chake na kumpa mtoto, alichokifanya huyu mama, maana moyoni mwake alikuwa ameweka nadhiri ya kwamba Bwana, utakaponipa mtoto, huyo mtoto nitamkabidhi awe mtoto wa madhabahu, maana yake akutumikie Mungu wakati wote. Na kweli Mungu alipompa mtoto, akamchukua yule mtoto akamleta wapi? Madhabahuni. Na kuna maneno aliyoyasema wakati huo, Samueli hakaelewi chochote, lakini mama ameshamkabidhi tayari, ameweka nadhiri ya huyu mtoto amtumikie Mungu. Sijui kama mnanielewa. Sasa alipomkabidhi kwa Bwana, Biblia inasema hata Samueli alipokuwa na yeye alikubali ile nadhiri ya kwamba nitakuwa tayari. Na kweli Samueli amemtumikia Mungu, alimtumikia Mungu maisha yake yote, kwa sababu alijua mama yake aliweka nadhiri ya yeye kumtumikia Mungu madhabahuni. Ngoja nikukumbushe kitu fulani, ya kwamba kuna watu wengine hapa, yawezekana hujawahi kumuuliza baba yako na mama yako, lakini yawezekana wewe ni mtoto wa nadhiri. Yawezekana wazazi wako walikuleta madhabahuni. Yawezekana wazazi wako walitamka kitu. Yawezekana wazazi wako walichelewa hata kupata mtoto, wakasema Bwana, ukitupa mtoto, huyo mtoto tunataka aje akutumikie. Yawezekana wazazi wako ulipokuwa mtoto walikukabidhi kwa kanisa, wakakuleta kwa mchungaji akakuombea, wakasema maneno ya kwamba Bwana, tunataka huyu asije kaacha kanisa. Waliweka nadhiri juu yako. Kwa lugha nyingine, wewe ni mwana wa madhabahu. Wangapi wametoka kwenye familia za Kikristo? Haya, kumbe hapa nazungumza na wana wa madhabahu. Unakubaliana na mimi kwamba ulipokuwa mtoto wazazi wako walikuleta madhabahuni? Ulibarikiwa, ukapata na kipaimara. Wazazi wako walikuhimiza uhudhurie Sunday, walikuamsha kila siku asubuhi, wakakupa na sadaka, wakakununulia na nguo, ukasema na michango mingine ya uongo, wakakupa hela zikaingia kwenye pipi na biskuti. Lakini waliheshimu kwamba unaenda madhabahuni, wewe ni mwana wa madhabahu. Kwa hiyo kumbe hili somo limefika kwa watu sahihi. Wewe ni mwana wa nini? Wa madhabahu. Na ndio maana fanya shughuli zako zote, lakini usiiache madhabahu.
Usiache kumwabudu Mungu. Usiache kutumika. Wengine mmepewa vipawa mbalimbali vya kufanya kazi kanisani. Fanya shughuli zako zote, lakini usijitenge na madhabahu, kwa sababu baraka zako wewe tangu kiwa mtoto zilishakuwa connected na madhabahu. Ndio maana wewe anza kufanya utafiti. Kadiri unavyohudhuria sana vipindi vya kanisa, na baraka za mambo yako mengine yanaenda namna hii. Ukipunguza kuja morning glory, kuja kwenda kwenye fellowship, kwenda kwenye maombi, kwenda kwenye ibada, angalia unavyopambana na hali yako. Angalia jinsi ambavyo hata wateja wanakutoroka. Angalia jinsi ambavyo miradi yako inakwama. Angalia jinsi ambavyo unapambana sana. Lakini kadiri unavyohudhuria mambo ya kiroho, unashangaa hata mambo yako mengine yananyoka. Kwa nini? Wewe ni mwana wa madhabahu. Wewe ni mwana wa madhabahu. Mungu alisha kuconnect tayari. Network yako iko kanisani. Hapa ndipo unapojiunga bando la mafanikio. Bando la mafanikio linajiunga hapa. Kuna watu mnatumia vifurushi vya chuo ingawa husomi chuo, na sina uhakika kama huu nao ni wizi, sina uhakika sana, sijafanya utafiti. Labda nikiomba na kufunga Mungu atanisaidia. Kwa sababu wale wa mitandao waliweka special kwa ajili ya nini? Wanafunzi. Ingawa wewe hata usomi na huna mpango, unajiunga vifurushi vya watu. Sijasema ni dhambi, nimesema sina uhakika sana. Labda tukifanya utafiti. Makatoba anacheka. Sina uhakika, sijasema, usije ukanisingizia. Mwambie jirani yako hajasema kama ni dhambi. Pitia tu, endelea kujiunga mpaka tutakapopata ufunuo kwamba we ni mwizi wa vifurushi vya watu. Kwa hiyo sina uhakika na hilo. Makatoba nani? Makatoba sijasema. Eti nimesema. Nimesema ni dhambi. Maana watu hamchelewi kusingizia wahubiri kwamba Mgogo akataa kujiunga vifurushi vya chuo. Msiende kuandika hivyo. Najua waandishi wa habari mko hapa. Sijasema, nimesema nafanya utafiti. Labda tungewauliza wenye mitandao kwamba mmelenga watu gani na mnajisikiaje watu nje ya wale walengwa wanapotumia hiyo huduma, mko sawa? Sijafanya utafiti. Sasa hawa ambao mna, sisemi mnaiba vifurushi vya watu, nasema mnaotumia vifurushi vya chuo. Hivi vile vifurushi mnajiungia wapi? Mnajiungia wapi? Ina maana hapa hatuna yeyote anayetumia hicho cha chuo. Haya, sasa nibadilishe swali. Wanajiungia wapi? Maana we haumo. Wanajiungia wapi? Hivi ukitoka nje ya pale unaweza ukapata ukajiunga kwenye hivyo vifurushi vya kwao. Siku hizi wameboresha, inawezekana unaweza. Lakini zamani ilikuwa ili kupata kifurushi cha chuo inabidi uzunguke wapi? Kwa hiyo unaweza ukashangaa mtu anakatiza katikati ya chuo ukafikiri ni mwanafunzi, kumbe anajiunga bando, anajiunga kifurushi. Anajua laini yangu mahali pake ni hapa. Anajiunga ndo anachomoka sasa kuja uswahilini kuja kutumia bando. Na wewe kingamuzi chako na wewe kifurushi chako kipo madhabahuni. Yaani hakuna sehemu nyingine. Wewe laini yako ni ya madhabahu. Mwambie jirani yako unatumia laini ya madhabahu. Ndio unayotumia. Sasa ili ujiunge hicho kifurushi huwezi kuikimbia madhabahu. Njoo tu ujiunge bando uende zako ukatumie. Jiunge bando uende zako kasachi. Ujiunge bando ukaingia interneti huko, interneti za mambo yako. Hapa ndipo ulipo mtandao wako. Hapa ndipo Mungu aliposeti. Wewe ni mwana wa nadhiri, mwana wa kanisa. Usiache ibada, usiache mambo ya kiroho. Hatukitingwa namna gani, pata upenyo, ujiunge bando. Muulize jirani yako, una laini ya madhabahu? Kama huna, tunasajili. Amen. Kama huna, tunafanyaje?
Mhubiri akihubiri akasema wanaotaka kukata shauri, kwa lugha nyingine wanaotaka kujisajili kifurushi cha mbinguni kupitia madhabahu waje mbele. Unapokuja hapa mbele unasema Bwana Yesu, sema asante Yesu, asante Yesu kwa kunisamehe, umenisamehe. Unajiunga bando hapo, tayari unafuata process za kujiunga bando. Kama ulikuja madhabahuni, wewe una bando la madhabahu, na kwa sababu hiyo usiache. Amen. Wengine hapa ni mashahidi. Tangu umeanza kuhudhuria hizi ibada za asubuhi, kila kitu kimechange kwenye maisha yako. Kila kitu kimechange mpaka watu wanakushangaa. Yaani kuongea kumechange, unavyoishi na mumeo na mkeo vimechange, unavyoishi na wazazi wako vimechange. Maana umeanza kutunza madhabahu iliyoko ndani yako. Maana hii ni madhabahu, lakini iko madhabahu nyingine iko ndani. Wewe ni mwana wa madhabahu. Kwa hiyo usiache ibada. Fanya biashara zako, lakini ujue mahali pa kujiunga bando ni madhabahuni. Fanya kazi zako ofisini, lakini ujue madhabahu ndio mahali pa kwako. Walisha kukabidhi tayari wazazi, wewe ni mtumishi. Amen. Nadhiri ya utumishi. Na wengine mko hapa, watu waliweka nadhiri na Bwana wao, wakasema Mungu, tunaomba ututumikie kupitia huyu mtu. Huyu ndio atakuwa mzee wetu wa kanisa, tutumikie kupitia huyu mtu. Na wewe ukakubali, ukasema ndio, nimekubali. Haukujua ulipokubali kuwa mzee wa kanisa, ulikubali nadhiri ya Bwana na watu wake. Walishaweka nadhiri, Mungu tutumikie kupitia huyu. Kwa hiyo unapotumika kama mzee, wewe ni mnadhiri wa Bwana mwenye kuhudumia madhabahu. Sasa usianze kuingia mitini. Ulikubali nadhiri ya watu. Sasa unashangaa wanapanga vikao, wewe ndio bingwa wa kudoji. Kila siku message zimejaa kwa mwenyekiti wa baraza za excuse za kwako. Samahani mwenyekiti, leo nimetingwa. Haya tutaendelea. Kesho samahani mwenyekiti, leo samahani. Si ukarudishe cheo cha watu? Sema jamani, mliweka nadhiri na mtu ambaye hawezi kuitunza, hawezi kuiheshimu. Yaani wewe ni chenga chenga tu. Ulikubali kuimba kwaya, nadhiri ya utumishi, ukasema Bwana, maadamu nitakuwa hai, nitakuwa mzima, natoa pumzi yangu kwa ajili ya kuimba, natoa nguvu zangu zote kwa ajili ya uimbaji. Ukaweka nadhiri na Bwana kwa ajili ya uimbaji. Ndio maana ukajiunga na kwaya kuu, ukajiunga na kwaya ya uinjilisti, si kwaya ya nini, kwaya ya nini. Wenzako wakasema tuna mtu aliyejicommit tayari kwenye nadhiri ya uimbaji. Alafu nafika wakati wa mazoezi huonekani, wakati wa nini huonekani, wenzako wanasafiri unadoji, wewe ni excuse ziko nyingi. Ulikubalije haya mambo wakati huyawezi? Kama umeweka nadhiri, kubali kuiondoa. Kuna watu wanatamani kuimba, lakini misauti yetu ndio hii. Natamani mno kama hata Mwakatobe akanikubali na mimi niwe miongoni mwa praise, lakini najua watanifukuza. Watanifukuza ili ni sauti ni frati, alijulikani la 8, la 7. Kwa hiyo nikiona watu wanaimba hapa, nasema Yesu ubarikiwe sana. Oh, ubarikiwe sana Mungu wetu. Wanavyoimba, wanapanda, wanashuka, wanakoleza, wanaenda. Nasema Bwana umebariki vyombo vyako. Yaani kuna watu tunatamani tungeimba, lakini hatujapewa hicho. Na sisi tumepewa vya kupiga kelele, vya kuhubiri. Na wengine mnatamani kule kwamba na mimi ningekuwa kama Mgogo, nihubiri injili kama yeye. Hasa kama kuna watu mnatamani, mimi Mungu amenipa, kwa nini nianze kulinga? Na niwahi kuambia siku moja, Mungu wetu ana majembe mengi. Ukiringa anainua jembe lingine. Yako majembe yana trot, yako majembe yanapasha. Unajua, niliwahi kuambia mfano mmoja, sijui kama ni hapa, kwamba makocha wa timu za mipira wajanja sana. Akiona kuna mchezaji yuko ndani, amepewa nafasi katika wachezaji 28 waliosajiliwa, kapendelewa yeye, alafu yuko ndani anafanya mchezo, anamuinua mwingine wa nafasi yake, Anze kupasha. Kwa yule ndani akimuona wa nafasi yake anapasha, anajua wa kutoka hapa nitakuwa mimi. Nitakuwa mimi. Sasa ili nisitoke, mzee aahirishe, kocha aahirishe, ngoja nipambane. Anaanza kupambana, anataka kuvunja miguu ya watu. Anaanza kupambana ili kocha aahirisha, mwambie yule, hey, kaa tayari. Kisha shika network tayari. Kaa sasa, subiri ya kwanza. Yule anakaza, anajua ukifanya uzembe vibao vinainuliwa out in. Kwa hiyo na wewe Mungu amekupa kitu fulani, aidha kuwa mtumishi mzee wa kanisa, au mtumishi mwenyekiti wa kwaya, au mtumishi mhazina, au mtumishi mhubiri, au mwalimu, au mwimbaji. Hiyo nafasi wapo wengi, lakini Mungu kakupa wewe. Itumie kwa ufasaha. Usipoitumia sawasawa utapigwa benchi. Ukiringa, Mungu anainua watu. Unafikiri tukiringa sisi? Nataka nikwambie Mungu atainua majembe. Mtasahau kama alikuweko Mgogo. Mnasahau alikuweko jamaa mmoja alikuwa anakuja kujaga hapa. Alikuwa anaitwa Mgogo. Sijui siku hizi yuko wapi. Kapigwa bench, ameanza kucheza ndondo. Katolewa kwenye ligi. Anaanza sasa zile huduma za kuomba. Mzee Fupe, kuna nafasi hapo. Huyu aliyekuwa anapigiwa naomba, anaomba sasa anaanza kuomba. Hamjaandaa semina yoyote hapo Kariakoo. Sasa nina nafasi. Sasa tulishaandaa tayari na wahubiri. Aha. Anaandika tena kwingine, jamani nafasi. Wanasema haipo. Mungu akikupiga benchi, hata ufanyeje, utaendelea kusugua benchi. Kwa nini umeringa? Mungu akikuinua kwa mwimbaji maarufu, unapaswa kuwa mwangalifu. Maana wenye makoo wako wengi, wenye sauti wako wengi, lakini Mungu kakuinua wewe. Kama utaringa bench, unajaribu kuwakumbushia hata kuliko unaimba mikutano. Mwaka huu hamna mkutano, wanasema tunao. Naweza kuja sasa, wamejaa, labda mwaka mwingine. Unaomba huko tayari umekuwa mcheza ndondo, unatafuta mechi za mchangani. Kwa hiyo wewe ni mwana wa madhabahu. Hebu heshimu kile ambacho Mungu ameweka ndani yako, ujue wengi wanakitamani. Sasa kama Mungu amekupa, kifanye kwa uaminifu, usianze kulinga. Ukiringa Mungu anainua watu. Ndio maana waimbaji wa zamani, zile pambio za zamani zile ambazo tulikuwa tunaimba makofi, hakuna vyombo, hakuna keyboard. Tunasema ukileta matata kwa Yesu, ukileta kiburi kwa Yesu, wengine wanapanda, wengine wanashuka. Hizo ndio pambio za zamani, hazina keyboard, hazina key, lakini zilikuwa za kinabii kwamba ukiringa Mungu anainua watu. Wamejaa. Hasa ukitaka watu paka kwenye kanisa lako warambe viatu vyako, harambi mtu hapa. Tunachofanya ni kumwambia Mungu fanya sabu. Unajua kuna sabu zingine zinatolewa na mashabiki. Utasikia kocha, toa huyo, toa huo mzigo, toa. Kocha anajaribu, huyu mchezaji rafiki yangu. Si unajua kuna wachezaji marafiki wa makocha. Hata kivuruga tu kocha anampanga tu. Mwisho wanaanza kuombea mabaya. Bora umie, bora umie. Mwisho mtu anaumia, watu wanashangilia. Wakati mwingine kama Mungu atachelewa, watu watamwambia toa huyu analinga, toa, fukuza. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunza nadhiri ya madhabahu ya utumishi. Wewe Mungu amekuweka hapa ili uwe mtumishi. Ndio maana tunapoachilia maneno kama haya tunakuandaa ili usitoke kwenye madhabahu, ujiunge kifurushi cha madhabahu ukiwa madhabahuni. Tumika kwa uaminifu. Nafasi yoyote unayopewa usidharau, hata iwe ndogo kiasi gani, hata iwe ya kufagia kanisani, ina neema zake, ina baraka zake. Kuna mama mmoja alipata huduma kwa haraka sana, kisa anafagia kanisani. Kumbe yule bosi anasali pale, Anamuona huyo mama kila siku anahangaika na hasa siku hiyo akamkuta naye kwenye foleni. Sasa huyu si ndio mama anafagiaga kanisani huyu? Sasa we mama wewe, njoo. Tolewa kwenye foleni ndefu. Nifuate. Akaenda kupata huduma ya kwanza kuliko waliowahi, kisa ofa ya kufagia kanisani. Yaani kuna huduma zingine Mungu anatupa ofa. Niliwahi kusema kuna watu mnatumika kanisani, kazi yenu haina mshahara, kazi yenu haina mtu anayewatambua, lakini Mungu anawalipa, sio direct, indirect. Mungu anawalipa kwa kuzunguka, kwa kupitia. Anafanya mambo mengine mpaka na wewe unashangaa kwamba hili limetoka toka toka aje. Ulipomtumikia Bwana amekulipa kwa nafasi nyingine. Ulipomtumikia Bwana Mungu amekuheshimu kwa nafasi nyingine. Wewe tumika kwa uaminifu. Usiseme ho, mimi nachakalika, mzee wa kanisa, mwenyekiti wa kwaya, sijui wa nani, hawajanipangia mshahara. Hujapangiwa mshahara kanisani, umepangiwa kwenye ofisi ya Mungu. Mungu anaziingiza kwenye akaunti yako. Ndio maana kuna miradi mingine unashangaa unapewa, unashangaa. Kuna tenda zingine unapewa, unashangaa. Kazi zingine unaajiriwa wakati hata sifa huja qualify. Unashangaa tumeipata, unasonga, unapasua. Unashangaa wateja wengine hawakuwa wa kwako. Amekusalimia tu kidogo namna hii, ukasema karibu mteja, anahamia hapo. Unasema huyu hakuwa mteja wangu huyu, mteja mpya kabisa. Alafu anafunga mzigo mpaka unashangaa. Mungu amekupa ofa ya utumishi wako kanisani, ameamua akulipe kwa njia nyingine. Wewe kinachotakiwa tumika kwa uaminifu. Juzi nilienda mahali kupata huduma fulani. Nilipofika tu nakutana na mtu anahangaika na simu yake. Anaangalia bwana. Kumbe anatafuta clip. Anasema sio huyu. Akaifungua. Sasa bahati mbaya simu yake ilikuwa kwenye kelele. Nikasikia injili mle ndani. Hey, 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 hey. Akasema baba, wewe ni huyu? Nikasema ndio huyo huyo. Akasema njoo, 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 huyu nimhudumie mwenyewe, nimhudumie mwenyewe. Leo na baraka kumhudumia mtumishi. Na foreni za watu ziko hapo na waonea huruma, nasema lakini jamani, ofa kutoka juu. Ofa ya utumishi, muwe wapole tu. Wewe tumika kwa uaminifu, alafu uone kama Mungu atakusahau. Mungu wa madhabahu hajawahi kuwasahau watumikao madhabahuni, hajawahi kuwasahau kamwe. Tunapata ofa. Amen. Nimeenda mahali fulani hivi wanakatisha tiketi za ndege. Nafika pale nasema, mhubiri, unaenda wapi? Naambia naenda Mwanza Kahama. Unaenda huko? Ehe. Sasa utataka ya saa ngapi? Ya asubuhi au ya sasa? Ananichangamkia mpaka yani amesahau na wajibu wake. Anaanza kufungua makilipo, anasema yote haya ya kwako, haya yote yote haya. We, nimekuja kukata tiketi. Yote haya. Kwa mfano hii uliosema hivi ulinikuna sana. We, nimekuja kukata tiketi, anasema subiri kwanza, kukupata wewe ni nadra. Yani hivi nimekuona nasikia mwenye bahati. Wakati na mimi najiona mwenye bahati kuhudumiwa na yeye, na yeye anaona mwenye bahati kunihudumia mimi. Lakini ni ofa za madhabahu. Nikasema Bwana, sitakuacha kukutumikia. Nimekuona umetupa heshima. Ametupa heshima, na heshima hii hatutakiwi kumwangusha. Simama. Kesho nitakuletea nadhiri ya wajibu. Nadhiri ya nini? Ya wajibu. Wako watu wengi tumekubali wajibu mwingi, tumeingia mitini. Kesho nitasema na wanaosimamia ubatizo, ndoa, watu nini, kwamba ule nalo uliweka nadhiri. Tukutane kesho. Mwambie jirani yako usikose, unaonekana na wewe uliwahi kusimamia. Mshike mkono jirani yako.
Omba kwa ajili yake, omba kwa ajili yake, omba kwa ajili ya shughuli zake za leo, omba kwa ajili ya kazi zake, omba kwa ajili ya mambo mengi atakayoyafanya leo, yakabarikiwe, yakafanikiwe. Mungu akamkumbuke, Mungu wa madhabahu asimwache, awe pamoja naye. Huyo ni mnadhiri wa Bwana. Bwana pambane, pambane kwa ajili yake. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, Mungu wetu naye tupigania watoto wako, tupo kwenye madhabahu yako sasa. Tunaamini Mungu wetu hujawahi kutuacha. Tunapokutumikia Bwana, tuliweka nadhiri ya kukutumikia, na Baba tunaahidi kwamba hatutaacha kukutumikia, tutaendelea kukutumikia kwa nguvu zetu zote. Tunaamini Mungu hutatuacha. Roho Mtakatifu atakuwa upande wetu. Baba, usituache watoto wako, maana tumeweka nadhiri na wewe ya kwamba tutakutumikia Bwana kwenye utumishi wa nafasi mbalimbali, na tumeona Mungu hujatuaibisha. Tunapokutumikia unatuheshimu, tunapokutumikia tunaona nguvu zako, tunapokutumikia tunaona uweza wako. Yesu, tuatamie watoto wako, tuatamie Jehova, tukaione nguvu ya madhabahu ikifanya kazi kwenye maisha yetu, maana sisi ni wanadhiri wako. Asante Mungu wetu, asante Baba na tujali, asante Mungu wetu na tuheshimu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini kwamba Mungu amesikia. Twasema, twasema, twasema.